Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha TV47 Matukio, na iwapo ndo mwanzo unaungana nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, na ambapo hii leo tunajikita katika swala zima la uhuru wa kuandamana. Mada hii mtazamaji, bila shaka inajiri baada ya misururu ya maandamano hapa nchini Kenya, na maandamano ambayo yamesababisha maafa, vifo vya vijana ambao wanafika mitaani kuandamana. Na hii leo tutakuwa tunaangazia uhuru wa kuandamana ni gani, tukiangazia pia ni viwango vipi vinastahili kuangaziwa wakati ambapo mtu anafika pale mitaani kufanya maandamano ya amani. Studioni sipo peke yangu, ninao wataalam ambao watakuwa wakitusaidia katika kuchanganua na kudadavua swala zima. Mwisho kabisa ameketi mwanaharakati Muthiora Kariara. Karibu sana Muthiora studioni, ni muda mrefu sana hatujapatana. Karibu sana.
Nashukuru.
Naam. Katikati ameketi wakili Elijah Kandie ambaye ni wa kutoka katika Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu. Karibu sana Bwana Kandie studioni.
Nashukuru kwa kunialika.
Na mwisho kabisa ni Bwana Kidi Mwaga ambaye ni mwenyekiti Interparties Forum. Karibu sana studioni.
Interparties Youth Forum.
Yes.
Asante.
Karibu sana studioni.
Asante dada.
Na tunaangazia swala hili zima la uhuru wa kuandamana, na kabla hata hatujazamia swala lenyewe, mtazamaji, nikukumbushe kwamba unaweza kuchangia kwenye mjadala kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuko live kwenye mtandao wa Facebook na vilevile kupitia mtandao wetu wa YouTube tuko live. Unaweza pia kutuandikia ujumbe mfupi kupitia nambari yetu ya WhatsApp hapa studioni. Na bila kupoteza muda, labda nianze nawe wakili, manake yale ambayo tunashuhudia hapa nchini Kenya kwa sasa kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana. Na swali ambalo tunajiuliza ni kiwango kipi tunastahili kuzingatia kama waandamanaji tunapofika pale mtaani ili kwamba iwe ni uhuru wa mwandamanaji?
Asante kwa kunipa nafasi hii. Mwanzo kabisa ningependa kutoa pole kwangu kwa jamii na familia ambazo wameweza kupoteza Wakenya wenzetu ambao walikuwa wanachukua hatua ya kuandamana na basi kutokana na njia moja au nyingine wakaweza kupoteza maisha yao. Pia kuna wale baadhi ambao wameweza wanaugua majeraha katika hospitali mbalimbali za taifa letu. Na tungeweza kusema poleni na tunaomba ya kwamba haki iweze kutendeka kwa matukio ambayo yaliyotokea. Basi kutokana na swala lako ningeweza kusema kwamba Wakenya wanapaswa kujua kwamba katiba imewapa uhuru wa kutangamana, wa kufanya maandamano, kuandaa migomo na kuwasilisha malalamishi katika afisi mbalimbali za kiserikali ama kupeleka malalamishi katika ofisi ambazo kuna wale ambao wanawajibika kutokana na jambo ama swala lolote ambalo wanapaswa kufanya. Basi pia katiba yasema kwamba hawahitaji hata kuomba ruhusa. Jambo ambalo linapaswa kutendeka tu ni wale kuwapa notisi maafisa wa usalama kuambia kwamba tutakuwa na maandamano katika sehemu fulani, na ndiposa wataweza kutoa mwelekezo, na ni juhudi la maafisa wetu kujua kwamba wao wanapaswa kufanikisha maandamano kwa njia ya kuleta usalama ili ndiposa watu waweze kutoa ama kufanya haki hii iweze kutekelezwa. Basi wananchi wetu wanapaswa kujua kwamba japo kuwa kumekuwepo na mambo mengi, kwa mfano tumeweza kuona wahuni ambao wanakuja kujaribu kuvuruga maandamano ambayo tulikuwa tunaona ni ya amani. Ni vyema wao waweze kujua kwamba ni haki yao waweze kupata usalama wa mtu na waweze kuzunguka katika zile mipangilio ambayo waliweza kufanya katika maandamano. Na hapo ndipo pia ningeweza kuwahimiza hata wanapofanya maandamano wazingatie amani yao Manake ndio tuhakikishe kwamba ikiwa kuna mtu ambaye anataka kuvuruga au kuleta kuvunja sheria ambayo imewekwa jinsi ambavyo maandamano yanapaswa kufanyika, basi hatua iweze kuchukuliwa, na tumeweza kama tume kukashifu vikali na pia kulaani vitendo ambavyo vimeweza au pia utepetevu kwa maafisa ambao wameweza kutumia nguvu kupita kiasi wakati ambao wanakabiliana na watu ambao kutokana na maoni yao wanaona ni kana kwamba wangeweza kuvuruga amani.
Naam.
Pia kuna wale watu ambao wanaishi ama wanafanya kazi katika sehemu hizi ambazo maandamano zinafanyika. Pia nao wako na haki ya kuendelea na maisha yao jinsi ambavyo wangependa kufanya. Ikiwa kama kuna wachuuzi ama wanabiashara ambao wanafanya kazi zao, wanapaswa kuambiwa kwamba kutakuwa na maandamano na basi usalama uweze kulindwa ndiposa waweze kufanya kazi yao, kwa sababu pia uko na uhuru wa aidha kufanya maandamano au pia kutoweza kushirikiana na waandamanaji. Ndiposa sasa tuweze kuwa na mpango ama maandamano ambayo iliyoko katika mipangilio ambayo na muundo wa kisheria.
Na bila shaka unapotaja kwamba mwandamanaji ana uhuru wake, lakini pia wafanyabiashara ambao wako katika sehemu ambapo maandamano haya yanafanyika pia wana haki zao, lakini ni kitu ambacho bila shaka tumeshuhudia hapa nchini, ni kitu ambacho hakifanyiki. Na hili nitakuwa nalielekeza kwako Muthiora, kwa sababu tumewaona wanaharakati wakiwa kipaumbele sana katika masuala haya ya kuandamana, kuanzia wakati ambapo kulikuweko na maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, mwaka huu wakati ambapo wameandamana kuhusiana na kifo chake mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang. Lakini swali ni tunaweza vipi kudumisha maandamano ya amani, kwa sababu hata ya hatari inayotukodolea macho ni vitu ambavyo vimedhihirika hadharani hata na kunaswa kwenye kamera.
Ni rahisi. Ni kwamba waliopatiwa jukumu la kusimamia uongozi wa taifa watii katiba. Katiba inasema kwamba ni haki ya kila Mkenya peaceably aruhusiwe kuandamana ikiwa atataka kuandamana. Kwa hiyo ikiwa viongozi wetu hawatapinga hii haki ambayo kila Mkenya amepewa, utaratibu ufatwe, maandamano yatafanyika kama inavyostahili.
Naam.
Wale ambao wataleta fujo hawatahesabiwa kama waandamanaji, watahesabiwa kama wahalifu na dola za usalama zinapaswa kuwachukulia hatua. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni katiba itekelezwe kama ilivyoandikwa. Kuna kitu kimetajwa hapa na ningependa kurekebisha kwamba maafa ambayo yametokea hayajaletwa na maandamano. Bunduki haziui watu, watu wanaua watu. Kwa hiyo yale maafa yamefanyika ni kutokana na ukatili wa polisi, kutokana na wahalifu. Sijaona kifo chochote ambacho kimetokea kwa ajali wakati maandamano yanafanyika. Kwa hiyo sana ni hivyo vitu viwili, kwamba askari katili anachukua sheria mikononi, ana execute mwandamanaji. Ilifanyika wakati watu walivaa kofia mwaka 2000, sio kofia, sufuria kama kofia 2023. Tukaja wakati wa Gen Z, alafu mwaka huu tumeona tena wamerejelea vivyo hivyo. Hasa upo wimbo, pengine kama hujui, wenzangu hapa watanisaidia ili usisahau kwamba tulisoma katiba tukaelewa, tulisoma katiba tukaelewa, kufanya maandamano ni haki yetu. Kwa hiyo hiyo haki tukiruhusiwa kui-exercise na serikali itoe usalama, hapata kuwa na fujo, hapata kuwa na uharibifu wa mali, hapata kuwa na kupoteza maisha. Wale wahalifu wakiingilia maandamano watachukuliwa hatua. Kwa hiyo the buck stops with those in authority today, kuanzia kwa Rais Ruto kuja mpaka kwa yule askari ambaye anapewa bunduki au gongo Kuja kusimamia maandamano.
Nije kwako Mwaga, kwa sababu ni mwenyekiti Interparties Youth Forum na wengi ambao tunawaona mitaani ni vijana ambao wanajitokeza, wana ule ukakamavu ambao haujaonekana katika miaka ya awali. Wengi wanasema kwamba tuko radhi hata kufa, lakini tunatetea haki yetu, demokrasia, au sio? Hivyo basi nitauliza swali, manake hili limeshika kasi kuanzia mwaka jana tarehe 25 mwezi Juni, wakati ambapo kulikuweko na maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Ina maana kwamba kuna kidude, is there a reset button ambayo vijana hawa waligusa?
Wajua dada, tunapounda serikali tunaandaa kitu tunachoita kandarasi ya kijamii, social contract. Hiyo kandarasi ya kijamii ina kazi tatu kulingana na msomi na kiongozi wa kisiasa nchini Marekani wa karne ya 18, Thomas Jefferson. Anasema kwamba serikali ina jukumu ya kulinda maisha, kulinda haki ya uhuru, right to liberty, na pia haki ya kupata maisha bora ambao wengine wanaita haki ya kumiliki mali. Right to life, right to liberty and pursuit of happiness. Ukiangalia jinsi kandarasi yetu ya kijamii imekuwa, kwanza miaka 10 chini ya Mheshimiwa Rais Kenyatta na miaka 3 sasa chini ya Mheshimiwa Rais Ruto, vijana wengi wanahisi kwamba hali yao inazidi kudhoofika na wanasiasa wanafanya chache ama hawatii juhudi zozote kuboresha maisha yao. Kwa hivyo ilipofika mwaka 2024 wakati wa finance bill, vijana walihisi kwamba lazima wajitetee, na wasipojitetea maisha yao itazidi kuwa pabaya zaidi. Katika kujitetea na kuikataa finance bill ya 2024 walileta mabadiliko makubwa nchini. Uliona jinsi kwamba tulivunja baraza la mawaziri na mambo mengine ambayo tulisema kwamba tutayafanya vizuri. Lakini mpaka mwaka mmoja baadaye, kila ni wazi, ni bayana kwamba wale waliopo mamlakani hawakutaka kufanya mabadiliko ya kweli. Vijana hawa wakijua kwamba nguvu zote ziko mikononi mwa mwananchi, na wale wanasiasa, wale viongozi ambao wamechaguliwa wanamiliki nguvu hiyo in trust. Wameamua kwamba hawatakubali kubaki nyuma ikiwa wanahisi kwamba haki zao zinazidi kudhalilishwa. Ukatili wa polisi linatia dosari kubwa katika legitimacy ya serikali.
Naam.
Kwa sababu serikali inapotumia nguvu za polisi kuua wananchi badala ya kulinda maisha, basi linatuma ujumbe kwamba vijana wasipojitokeza na kuikumbusha serikali kwamba wananchi hawa ambao wanadhalilishwa, wanauawa na nguvu za polisi ndio walioiweka serikali mamlakani, basi ni hawa vijana sasa wanaamua kwamba wachukue maisha yao, they take control of their destiny. Thank you.
Asante sana. Wakili, nirejeshe kwako, manake tumeshuhudia nguvu kupita kiasi kule mitaani wakati wa maandamano. Lakini kisheria, polisi wanaruhusiwa kutumia nguvu kiasi gani na ni wakati gani ambapo tunasema kwamba hiki sasa ni kinyume na sheria?
Naam, asante. Kuna miundo za kudumu katika idara ya polisi au kipenda service standing orders ambazo zinatoa mwelekezo jinsi ambavyo askari wanapaswa kutumia nguvu, basi na pia jinsi ambavyo wanaweza kutumia silaha, na kuna mwelekezo au maagizo ambao wanapewa jinsi ambavyo wataweza kudumisha amani. Mwanzo kabisa ni wakati ambapo wanatumia nguvu, lazima nguvu hiyo iambatane na kiwango ambacho wanakumbana na yule ambaye aidha anahatarisha maisha ya mwenzake, yule ambaye aidha anajaribu kuharibu ama kuharibu mali ya mwingine. Na basi askari, hiyo inayoitwa, hiyo principle inaitwa necessity.
Hiyo nguvu ambayo anaitumia, je, linatoshana? Kuna wale ambao basi pia askari anapaswa pia kabla hatumia silaha aweze kutoa onyo kwamba nitaweza kutumia silaha, manake na wanapotumia silaha ni wanaruhusiwa kutumia wakati ambapo nguvu imeweza kushinda kupita kiasi, na wakati ambapo wanaona hali ya maisha yake mwenyewe imo hatarini ama maisha ya yule mwingine imo hatarini, na jinsi ambavyo pia wanatumia silaha hii ni ili kuweza ku de-escalate ama kumfanya yule ambaye anatishia mwingine aweze kuletwa chini ili au kufanywa kwa njia ambayo itaweza kumcontrol. Wala sio nia haipaswi kuwa ni kuangamiza. Hawapaswi kutumia silaha kwa njia ambayo linaweza kuleta majeraha, na iwapo ikiwa kutatokea nafasi ambapo nguvu itapita kiasi, wanapaswa kutoa mwelekezo, aidha kuita watu ambao wanaweza kusaidia yule ambaye ameathirika. Wanapaswa pia kujulisha jamii yake au wakili aweze kuweza kuja kumsaidia. Lakini kwa mara nyingi tuwaona kwamba kwa matukio ambayo yametokea, tutaona askari anatumia nguvu kupita kiasi, anatumia silaha. Basi baada hata kutumia silaha anamwachia yule aidha mtu ambaye hata hakuwa na hatia. Na unapoona jinsi ambavyo hii force inatumika haiambatani na the threat ambayo yule ambaye anakumbana naye haziambatani, hazilingani.
Na kwa mfano Jumanne hilo ambalo nalizungumzia lilitukia kwamba kwenye kanda tuliyoiona mwandamanaji ambaye au hata alikuwa tu ni mchuuzi wa barakoa, alikuwa hana fujo, lakini alikabiliwa kijeshi na wale polisi au na yule polisi. Kwa hivyo katika hali kama hii, ni sheria ipi ambayo inamlinda yule mwandamanaji au yule raia wa kawaida ambaye kwa kweli anaonekana hakuwa na fujo, lakini alikabiliwa kijeshi akaumizwa, na sasa hata yuko hospitalini anang'ang'ania tu kwamba asifariki, anakazana tu awe anaishi katika siku za usoni. Kwa hivyo kisheria, mwandamanaji anapojipata katika hali kama hii ambapo limetukia hili ambalo limetukia kwamba askari amekukabili kwa njia isiyostahili ambayo ni kinyume na sheria, ni sheria ipi sasa upande huu mwingine ambayo inamlinda huyu mwandamanaji?
Nitaanza na katiba kusema kwamba wakati ambapo sheria imekiukwa, huyu mtu ana haki ya kulalamika, aidha kwa kwenda kotini, aidha pia kwa kutoa malalamishi kwa idara hiyo ya polisi, au pia kwa kulalamika kwa tume ya kutetea haki za binadamu kama tume ambayo nilioko, kwa sababu katika Article 59 kila mwanakenya ana haki ya kulalamika kwa tume ya kutetea haki za binadamu wakati ambapo haki yake yanatishiwa ama yamekiukwa. Ya pili kwamba kuna mwongozo katika sheria ya polisi ya kwamba wakati nguvu au silaha imetumika, kwa mfano kwa tukio hili ambalo tunazungumzia, ni kwamba askari huyu anapaswa kuchukuliwa hatua kwa uchunguzi utakaotokea, unapaswa kutekelezwa na idara ya ile authority ambayo inaitwa IPOA, waweze kuangalia jinsi ambavyo situation hii ilitokea na pia waweze kuchukua hatua dhidi ya askari huyu. Na tunapoangalia ni kwamba saa hizi kumetokea na mwelekezo ya kwamba askari hawa wameachishwa kazi kwa muda na ili uchunguzi uweze kubainika, na ikiwa watapatikana na hatia basi wataweza kuchukuliwa hatua kali, aidha ya disciplinary action ambayo itaweza kutekelezwa na idara ya polisi. Pia wana haki ya kwenda kotini ili waweze kudai fidia dhidi ya serikali, manake askari huyu alikuwa anafanya kazi kwa niaba ya serikali Na kwa sababu, na hiyo inaonyesha kwamba mtu huyu ambaye hakuwa na andamana, ambaye alikuwa ni mchuuzi, basi ana haki ya kulindwa dhidi ya ukiukaji wa haki yake ya kuishi. Na ndiposa anahitaji fidia au reparations au damages kutokana na idara zetu za mahakama watakapowasilisha kesi ili waweze kupata fidia hii, na pia na yule ambaye aliyemfanyia tukio hii kwa kumpiga risasi, basi kuchukuliwa hatua ili pia naye koti ikimpata na hatia inaweza kumwamuru aweze kulipia kwa mfano matibabu ambayo mwathiriwa ameweza kupata ama kukumbana nayo wakati anapoendelea kupokea matibabu. Na iwapo pia kwa bahati mbaya, tunasema God forbid, bahati mbaya mwathiriwa apate kuaga, basi hatua kali zaidi litachukuliwa dhidi ya askari huyu kwa kumwekea mashtaka za mauaji dhidi ya mtu ambaye hakuwa na hatia, ambaye alikuwa anafanya shughuli zake. Na ndiposa basi pia wale ikiwa kulikuwa na amri ambayo ilitokana na action za huyu askari, basi pia wale ambao walitoa amri ya aidha kumfanyia kukiuka haki za binadamu, basi pia hatua yapaswa kuchukuliwa, haswa kwa wale maafisa ambao walikuwa in charge wakati operation hiyo ilikuwa inaendelea. Manake
Wale walikuwa in charge au wale waliohusika moja kwa moja,
ndio wale pia waliohusika moja kwa moja na pia wale ambao walikuwa wanatoa amri kwa hao askari waweze kutenda jambo hilo.
Okay. Kwa hivyo wote. Naam.
Ningependa kutumia kuna baadhi za kesi ambazo pia koti zimeweza kutoa mwelekezo ya kwamba wakati ambapo maaskari wanaenda kudumisha amani, basi wanafaa kuhakikisha kwamba haki za binadamu zimeweza kukuzwa na kulindwa wakati wote. Na ndiposa yule pia askari ambaye alitoa amri ya kwamba mtu achukuliwa hatua fulani ama wanapokosa kuchukua hatua dhidi ya maafisa hao, basi pia nao wanakiuka sheria na basi wanahitaji kuchukuliwa hatua, ndiposa wawe na lile ambalo linaitwa command responsibility, ya kwamba maafisa wote ambao wako chini yako, ambao wanadumisha amani, wanapaswa kulinda haki na kuhakikisha kwamba sheria limeweza kudumishwa katika wakati wote.
Naam. Bwana Muthiora, ni changamoto zipi ambazo wanaharakati, changamoto za moja kwa moja ambazo wanaharakati wanapitia kutoka kwa serikali na vyombo vya madola wakati wa maandamano kama haya ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini?
Changamoto kuu ni kupenyezwa kwa siasa katika ajenda ambazo zinakuwa canvassed wakati wa maandamano.
Naam.
Watu badala ya kukubali picha kama ilivyo, wanasema kuwa waandamanaji wametumwa wakiwa na nia ya kudhalilisha mrengo fulani wa kisiasa. Kwa hiyo ile ajenda kuu inakuwa imemwagiwa maji. Lakini kasi yetu naona inaenda mbio. Umetaja kuhusu Jumanne iliyopita na ni vema tutaje yaliyotokea. Umetumia mfano wa yule kijana mchuuzi aliyepigwa risasi at point blank range. Jina lake ni Boniface Mwangi Kariuki. Yuko Critical Care Unit, Kenyatta National Hospital. Wakati huu hafanyi biashara yake, familia yake imeacha mambo yote, wanaangalia atakavyotibiwa na kupata nafuu. Na haikuwa yeye tu hiyo juzi. Kuna Philip Ochieng Okech ambaye alipigwa risasi shingoni. Wapo wengine karibia 10 wakati huu ambao wamelazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Haya yalifanyika manake yule afisa ambaye ako in charge ya vituo kadhaa, manake hawa askari ambao walikuwa Nairobi, kuna wale walikuwa wametoka Kayole, wengine wametoka Kamukunji, wengine wametoka Central, walitoa amri kwamba hizi bunduki tunawapa sio jembe, muende na mzitumie kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama vyovyote vile.
Kwa hiyo au officers, na kwa polisi hiyo chain sio ndefu. Yule askari pale kwa ground huwa anachukua orders kutoka kwa OCS. Kwa hiyo ukiona hizo kesi ambazo wakili hapa anataja zimewalalia OCS kadhaa, ni kwa kuwa kuna watu ambao walikuwa tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani, ikawa hizi dola zingine ambazo zinahusika, ofisi ya ODPP, Government Chemist wamefanya kazi yao ipasavyo. Kinachovunja moyo na kuwa changamoto kuu ni utendakazi wa IPOA. Tangu mwaka jana, sasa hivi karibia mwaka umeisha, kati ya wale vijana zaidi ya 67 ambao waliuawa, IPOA imefaulu tu kupeleka mahakamani kesi mbili. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tuna hofu kwamba haki zetu zikihujumiwa itachukua muda mrefu na gharama kubwa sisi kupata haki. Na njia ni hiyo moja ya Wakenya kwenda mahakamani. Kwa hiyo ikiwezekana hizi kesi ziharakishwe. Hii tume ya IPOA kama ilivyoundwa ibadilishwe. Kuna yale mapendekezo ambayo yalitolewa na jopo lililoongozwa na Chief Justice Emeritus David Maraga, yakitimizwa, IPOA haitakuwa kama ilivyo sasa. IPOA kwa wakati huu imejazwa na watu ambao ni wandani wa rais wa sasa. Kwa hiyo ikiwa maandamano yanamlenga huyo rais, uchunguzi ukifanywa utalegezwa kidogo ikiwa utakuwa unakandamiza wale maaskari ambao walikuwa wanapambana na hayo mapambano.
Naam. Bwana Kidi, tunapozungumzia maandamano haswa hapa tu nchini, vijana ndo wengi mitaani, na ni swala ambalo tumelishuhudia la utofauti kidogo tunapoangalia ukakamavu walionao, yani the confidence unapata.
The zeal.
Ni kizazi kipi ambacho kinazaliwa, au ni hasira ya muda, au ni pia pressure, au ni ukosefu wa nafasi serikalini, ukosefu wa ajira? Ni nini haswa msukumo haswa unatokana na nini?
Msukumo huo unatoka na kwamba kuna hisia kwamba vijana hawana lao, kwa sababu wajua kwamba serikali ilipoingia mwaka 2023 kuna zile taxes mpya zilizoletwa mwaka 2023 kwa sababu serikali ilikuwa inanuia kupata hela fulani fulani kuisaidia kuendesha shughuli zake. Ilipofika mwaka jana, serikali kupitia Finance Bill 2024 ilikuwa inanuia kuleta kuraise 360 billion new taxes. Hii 360 billion ukiangalia pamoja na jinsi uchumi ilivyokuwa, wananchi wengi hawangeweza kumudu kwa sababu walikuwa wananuia kupata the 360 billion by raising 200 new taxes. Sasa hizi taxes 200 new taxes ambazo serikali ilikuwa inataka kuleta ili kuisaidia kupata hizi hela, ndio wananchi walikataa. Na wananchi wanakataa kwa sababu hii kwamba serikali kila mara imekuwa ikitoza ushuru, lakini there is between little to nothing to show for those taxes. Kwa sababu ya hii hisia ndio inafanya vijana wengi sasa wanaamua kwamba hatutakubali tena kukaa majumbani na wazazi wetu ila hali nchi inazidi kuzorota. Kwa sababu ukiangalia msimu wa serikali iliyopita, kuna hela tulizopata kupitia mchakato wa Eurobond. Hela hizo ukiangalia ripoti ya Auditor General mwaka 2021 inasema kwamba hela hizo ndefu hazikutumika nchini kufanya shughuli zozote za kimaendeleo, kwa sababu kila mara tunapokopa inafaa tukope ili kuendeleza shughuli za maendeleo, capital expenditure. Auditor General anasema hela hizo hazikutumika katika SGR, hazikutumika kwa expressway, Na hazikutumika kwa zile barabara nyingi tulisema kwamba tunajenga. Hela hizi za Eurobond sorry, samahani, iliwacha tundu kubwa katika mkoba wetu wa kitaifa. Wakati mkoba huo upo hivi, I mean, tundu hilo lipo katika mkoba, linamaanisha kwamba serikali halijaweza kutimiza shughuli zake. Tuangalie jinsi serikali imerespond to social services as anticipated in Article 43 of the Constitution. Tuanze na basic education. Mwaka jana tumemaliza mwaka kibahati nasibu tu, kwa sababu swala la capitation kila mara serikali lilikuwa linachelewa na hela. Ukiangalia swala la afya, mwaka jana tumekuwa na changamoto chungu nzima kwa mchakato wa kutoka kwa NHIF kuja SHA. Wanaumia zaidi wakati serikali inakosa kuweka jitihada ya kufanikisha huduma hizi ni vijana. Ni vijana kwa sababu wengi wa vijana wanajaribu kuanzisha familia. Kwa hivyo wale watoto wanaoteseka shuleni katika CBC ni watoto wa hawa vijana. Wale watoto wengine walio katika shule hizi ni ndugu na dada. Wakati taasisi za kiafya zimeanguka, wanaoteseka pia bado ni vijana, kwa sababu wanao wazazi ambao sasa wana retire. Miaka inapoongezeka, hawa watu wanataka kuangaliwa zaidi kiafya. Kwa hivyo ikiwa hawawezi kuaccess hizi services, wanaobeba majukumu mazito, financial, emotional and psychological burden, Wanakuwa ni vijana.
Wanakuwa ni vijana. Haya,
Tulia, mambo haya yote yakiwekwa pamoja ndio inafanya sasa vijana inawabidi kwamba wameweka serikali katika hali ya kutaka kwamba serikali ikuwe transparent, serikali iweze kutimiza yale ambayo imesema inatimiza. Asante.
Haya, wacha tumsikie msemaji wa serikali alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na uhuru wa kuandamana. Tulipata sauti hiyo. Hebu tazama mtazamaji.
Call for calm, justice and national unity. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itarudi kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Mimi ni Mkenya mzalendo daima. Fellow Kenyans, in light of recent events involving confrontations between the police and members of the public, the government calls for sobriety, calm and restraint. We are a nation guided by the Constitution, which enshrines the right to peaceful assembly and expression, rights that must be exercised responsibly. The government has noted with concern an incident in which a police officer is alleged to have shot a civilian. We are relieved to confirm that the civilian is currently receiving treatment and recuperating at the Kenyatta National Hospital. In line with the government's commitment to the rule of law and accountability, the National Police Service has confirmed that the two officers involved in the incident, number 119413, Police Constable Klinzy Barasa Masinde, and number 117193, Police Constable Duncan Kiprono, have been interdicted and are currently being processed by the homicide team at the DCI headquarters, pending further action. Such firm steps demonstrate that no one is above the law, and we welcome the continued investigations being led by the Independent Policing Oversight Authority, IPOA. Justice must be served and accountability will be pursued as per the provisions of the law. Equally troubling are instances where some groups of people have resorted to unlawful behavior by provoking police officers, insulting them, damaging property, and disrupting businesses. These actions do not reflect the spirit of genuine protest and only serve to inflame passion and endanger the lives of both the civilians and the police. Let us be clear.
Haya ni sauti yake msemaji wa serikali Isaac Mwaura hapo tu akizungumza kuhusu yale ambayo tumekuwa tukisikia katika taarifa zetu za habari kwamba mkono wa sheria utapambana na wale ambao wanahusika na fujo, kuvuruga biashara za watu pale wanapoandamana na pia polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi. Lakini kabla ya kucheza kanda hiyo, Bwana Kidi, niliuliza swali ambalo niliuliza kuhusiana na ni kipi ambacho kinawasukuma vijana kuelekea mitaani kuandamana kila mara licha ya hatari inayokodolea macho, na ukafafanua vizuri kwamba ni kutokana na vitu ambavyo vinafanyika, manake generation ya sasa wanasema it's a very woke generation.
Yes. Yes. Yes.
Lakini nakumbuka hata Jumanne kuna mtu ambaye alikuwa anauliza what is the end goal, kwa mfano ya maandamano ya siku ya Jumanne. Ina maana kwamba vijana hawa ndio wanajua kile ambacho wanataka, lakini labda njia ambayo wanatumia huenda ikawa sio sahihi. Maanake kila wakati tunapokwenda pale yanakuwa ni maandamano ya amani, lakini kidogo vurugu zinazuka. Tatizo li wapi? End goal ni ipi? Na labda ni njia ipi bora zaidi vijana hawa wanaweza kutumia kufanya maandamano haya yakawa ni ya amani na yakazaa matunda, tukaona kweli this is tangible result?
Wajua, uhuru wa kuandamana limeendekezwa vizuri katika katiba Article 37 kwamba peaceably and unarmed, vijana, kila mtu ana uhuru wa kujumuika katika mchakato kama huo. Kwa hivyo vurugu zinazotokea katika maandamano lazima tuelekeze kidole cha lawama katika vyombo vya usalama. Naelekeza kidole cha lawama kwa vyombo vya usalama kwa sababu mara nyingi vijana wanapojitokeza kuendeleza shughuli za kuandamana tu kwa amani, wanaanzisha vurugu wao wenyewe vyombo vya usalama, alafu wakati vurumai zimetokea vijana wanapigwa risasi samahani, vijana wanapata majeraha ambayo yasiyokubalika. Pili, kuna wale ambao wanaingia katika mchakato hizi na kuleta vurumai, sio waandamanaji. Ni vyombo vya usalama ndivyo viko na ujuzi na resources ya kusaidia waandamanaji kujua kwamba ni nani mhalifu ameungana na waandamanaji na kuleta vurugu. Vyombo vya usalama because sababu wako na intelligence capacity na investigative capacity. Capacity hizo zitumike kuhakikisha kwamba hata wananchi wanapoandamana wahalifu hawajaingia ndani na kuleta vurugu. Juzi, wiki jana tumeona kwamba on Thursday tumeona wakati watu ambao wamebeba majembe na silaha zingine ambazo hazikubaliki kisheria wanatembea na askari na askari hawajawashika. Swali ni kwamba hawa ni akina nani, na je, siku hizi askari wetu wanabeba vipini vya jembe eti kuleta usalama? Kwa sababu mpaka jeshi la polisi litakapotuambia kwamba wale walikuwa ni akina nani. Tukifanya hayo kuhakikisha kwamba wale wanaoandamana wanaweza kuandamana wakijua kwamba polisi watawalinda, basi vurugu halitakuwepo. Swali la pili kwamba what is the end game? Kuna sababu Article 38 imewekwa karibu karibu na Article 37. Na Article 38 is about civic participation, kuunda vyama vya kisiasa, kushughulika katika mchakato za kisiasa, kusimama uchaguzi na kwenda kupiga kura. Vijana wanapojihusisha na mchakato wa kuandamana chini Article 37 ni kwa sababu ni jinsi ya kuhamasisha serikali kufanya mambo mengine ya dharura ambayo hayawezi yakasubiri. Kama vile kulikuwa na kifo chake mwalimu na mwanablogu Ojwang, ambayo lazima kama vijana tungeambia serikali kwamba tulighadhabishwa. Jambo la endgame ni kwamba tunapoelekea mwaka 2027 kuna michakato nyingi ya kuhakikisha kwamba sauti ya vijana are consolidated towards making sure that they are channeled towards a transformative alternative political vision. Asante.
Shukran. Bwana Muthiora, hili ni la kwako kwa sababu Misururu hii ya maandamano
Naam.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age.
Mno. Tuko na katiba under Article 37 inasema tuandamane kama kuna shida yoyote, watu kupeleka petition bila kuwa hamda ama kubeba maslaha ama kuleta fujo. Na vile vile kuna Public Order Act ambayo inasema notify, wahabarishe polisi, si kuomba ruhusa wala sio kuwalilia kuwa wataka wewe uandamane, kuwajulisha kuwa provide the security, tutapitia ruti hii time hii. Lakini sisi kama wakereketwa, sisi kama raia wa Kenya, kila tukiandamana polisi wanamwagwa wengi, wanatuvuruga, wanatupiga, wanapiga watu marisasi, wanaua. Hata Nairobi naona watu wamekufa, wanapiga watu kabisa. Na mimi nimekuwa victim mara zaidi, mara yangu 18 kesi ambayo niko nazo za kuandamana. Kila nikitoka kuandamana nashikwa, napelekwa kizimbani, na wana frame charges za urongo, wanasema creating disturbance contrary section 95(1)(b) of the Penal Code. Wanasema oh, unlawful assembly, wanasema oh, sisi ni magaidi tunataka kuharibu. Na sisi tunajijua, tukitoka tunaandamana lazima kuwe na shida. Hakuna mtu angetoka tu kuandamana bure, lazima kuwa kuna shida kubwa sana, ndio maana mtu anajitokeza. Kwa hivyo polisi wanagandamiza raia sana na wanatumika vibaya sana. Wengine hata wajifanya ni hawavai hata nguo za polisi, wanavaa nguo za kiraia na wanaingia katikati yetu na kuleta fujo. Hao ndio kuchoma magari, hao ndio wanaibia watu, ilionekane kuwa watu ambao wanaandamana ni watu wa fujo. Kwa hivyo hii script tunaielewa vizuri, kwa sababu polisi wanatumika na hatupendi namna hiyo. Hii nchi lazima tuwe na nidhamu. Hii nchi mambo ya kiriba goji goji kiriba hatutaki sisi, tunataka tufuate sheria na tunaandamana kwa sababu ya sheria na kwa sababu ya katiba.
Katika hayo maandamano yote ambayo wewe umehusika, kuna yale maandamano ambayo polisi waliwapea usalama mkahisi kwamba wametekeleza majukumu yao?
Polisi kama ni maandamano ya mambo ya governance ama labda kupinga serikali, kuna issue imetokea hapo, ni fujo. Lakini kama ni ile procession zile kuwa ni World AIDS Day ama International Human Rights Day, ile hata watu wanapiga gwaridi wakitembea, wamebeba bango, watu wamevaa ma t-shirt kama commemoration hivi, hawana shida na hiyo. Maana wanajua wakija watapatiwa maji, wakija wataka pia pesa, maanake vile walivyo wabovu wanatoa pia na pesa. Ni watu wabaya sana, wanataka pia pesa, ndio maana waje watu escort. Lakini maandamano kuwa wewe unataka kupinga serikali ama unataka kuongea maovu kuhusu serikali, na kuambia ndugu yangu, bila shaka utapata shida, utapigwa kichapo cha umbwa kuingia msikitini.
Asante sana. Vile vile tuweze kusikia kutoka kwa mwingine. Anza tu kwa jina, utuambie waitwa nani?
Mimi naitwa Ruben Masika, mkazi wa Mombasa na nafanya biashara Mombasa.
Na vile vile wewe ni mharakati wa haki za kibinadamu, sio? Kwa hiyo kumekuwa na madai, waandamanaji wakidai kwamba serikali ama idara ya polisi haiwapei ulinzi unaostahili. Labda wewe kama mwanaharakati, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo?
Maoni yangu kuhusu swala hilo, naona sana wakati kuna maandamano polisi wanakuja wanataka kudisrupt watu wanaandamana, wanatupa tear gas, wanatupa tear gas, wanawafuruga, wengine wanapigwa. Inatakana watu wakiandamana, those are peaceful, inatakana kuwe na peaceful demonstration. Watu waandamane salama, wawasilishe hoja zao, kama anaenda kwa assemble mahali wasindikizwe, kama kuna commemoration day, kama watu wanafanya kitu yao, naona polisi wanasindikiza vizuri kando na magari. Demonstrations pia inatakana iwe hivyo hivyo.
Kumekuwa na madai kwamba OCS hawakubali ama hawatoi ruhusa ya kuandamana. Labda maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo? Hawapeani yani ule uhuru wa waandamanaji kwenda kuandamana, licha wao wanawapa barua lakini wanakataa kwamba hawapei ruhusa.
Sasa hiyo ndo kitu tunaongelea kwamba kupinga kunaanzia hapo. Demonstration inatakana serikali kwanza imekubaliwa kukosolewa. Kuna watu wanaumia mahali. Sasa hawa watu wanataka kuwasilisha maoni yao, hawajafikiwa. Sasa wakati wanatakana kuandamana, wanatakana OCS wa station zote wawe notified kwamba kesho kunakuwa na maandamano, wapatiane polisi ambao wataescort wale waandamanaji, waende wa assemble, wawasilishe maoni yao vizuri, vile wanatakana kuandamana, na kila mtu amalize shughuli zake na aende nyumbani bila kuumiza mtu, bila kutupatia gas, bila kupiga mtu, bila kushika watu ambayo haitakani.
Asante sana. Mwenzangu Kilemi, hayo ndio maoni kutoka hapa kisiwani Mombasa. Wanaharakati wanahisi kwamba serikali ihakikishe kwamba inatoa usalama unaohitajika, haswa kitengo cha polisi, idara ya polisi nchini ihakikishe kwamba wale waandamanaji wanapowaeleza kwamba watakuwa na maandamano, hakikishe kwamba wanatoa usalama unaohitajika ili kuhakikisha kwamba mali za Wakenya na vile vile haki za Wakenya zinazingatiwa na vile vile kulindwa. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Asante sana Quinto Wafula, bila shaka kwa kusema na wakazi wa mji huo wa Mombasa. Bila shaka ni dhahiri shahiri kwamba maoni ni kama yale yale tu ya Nakuru, kwamba Wakenya wanahisi kukandamizwa, wanahisi kuwa maisha yao yako hatarini na kwamba asasi za kiusalama ambazo zinastahili kuwalinda haziwalindi. Lakini kwa kumalizia malizia mjadala huu, manake mwelekezi wangu ananiambia muda unatupa kisogo, tupate kauli za mwisho mwisho. Nitakuwa naanza nawe Kidi Mwaga. Tunapoangazia uhuru wa kuandamana, maandamano, kupigania haki zetu za kibinadamu, haki zetu za kimaendeleo ulivyotaja, basi mwisho wa siku inakuwa vipi wakati ambapo tunafika mitaani kutetea haki hizi, lakini wale wanastahili kutulinda wanakuwa ndio hatari yetu? Kwa kumalizia,
Nafikiri kwamba sote tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba tumewawajibisha wale maafisa katika vyombo vya usalama ambao wanashindwa kuzingatia sheria, na kwamba katika kazi yao wanawaonyesha wananchi ukatili, na kwamba katika ukatili wao tunakuwa na maafa na majeraha yasiyofaa. Lakini nakumbuka vyema kwamba aliyepewa mengi na mengi yanatarajiwa kutoka kwake. Sisi pia kama wananchi tuzidi kuendesha shughuli zetu za kuiwajibisha serikali katika hali ya kuzingatia sheria. Kwa kimombo tunasema we have a responsibility to conduct ourselves without any act of hooliganism. So because such acts of hooliganism might undermine the integrity of the forces we are engaged in. So ili kutunza integrity ya ile kazi vijana wanaifanya, lazima tuhakikishe kwamba tukimwona yeyote ambaye tunashuku ni mhalifu, lazima tumuandame, tuhakikishe kwamba tumemtoa katika vitengo vya usalama. Na vitengo vya usalama pia kama koti ilivyoamuru, wahakikishe kwamba wanapodeploy security force, members of the law enforcement agencies wazingatie zile vitu mahakama ilisema, tuweze kuona, tujue kwamba ni polisi, wawe na tegi, tujue kwamba unaitwa nani na mambo kama hayo.
Naam.
Asante dada Andrine.
Asante sana. Wakili Elijah?
Asante, ningependa kutoa wito kwa Wakenya wenzangu ya kwamba tuzidi kulinda na kukuza haki za binadamu na tuzidi kuweza kuzungumzia maneno haya pale mjini na kuwaelekeza watu ya kwamba haki za binadamu ni mambo ambayo yaliyoko katika katiba yetu, na ndiposa ni jukumu letu sote tuweze kuilinda na tuweze pia kujieleza kutokana na haki hii. Na pia ningependa kusema kwamba tuko katika mfumo ambao Wakenya zaidi wanazidi kujua na kuelewa haki zao ni vipi, kama tulivyoona katika hizi sehemu za Mombasa na Nakuru, na ni muhimu ya kwamba kila mtu ambaye amepewa jukumu aidha katika uongozi ama katika position ambayo walioko katika serikali waweze pia kulinda haki na wahakikishe kuwa wajibike katika utendakazi wao, na pia zile institutions ambazo ni independent waweze ku-exercise independence zao na waweze kufanya role yao. Kwa mfano, tunapenda kuona zaidi hatua ikichukuliwa dhidi ya wale ambao wanakiuka sheria, na tunataka kuona Wakenya zaidi wakikaa kwa amani na waweze kufanya maandamano iliyo ya amani. Na pia haswa tunataka hatua ichukuliwe kwa mtu yoyote itakapojulikana kwamba wao ndio wanao aidha fanikisha wahuni, aidha kwa kupitia aidha kuwalipa, patia silaha, wachukuliwe hatua. Manake tunapoangazia na tunapoelekea katika mfumo wa kisiasa wakati wa 2027, hizi ni zile early warning signs. Na pia tunataka kutoa wito kwa viongozi wetu waweze kutone down yale matamshi ambayo yanaweza ibua hisia mbali. Kwa mfano, wakati unapoona kiongozi ambaye anasema kwamba aidha Nairobi eti haitakubalika kufanyika jambo fulani, alafu kesho yake unaona wahuni wanachukua silaha, basi linaonyesha kwamba viongozi wetu wanapaswa kuwajibika haswa kwa matamshi yao na pia katika utendakazi wao. La mwisho ni kuwa Kenya ni baadhi ya Muungano wa Mataifa. Na maandamano si jambo ambalo ni geni katika nchi hii na pia katika nchi zingine ambazo sisi ni tumeungana pamoja na wao. Na sisi pia tumeunga mikataba hizi ambazo tunasema kwamba maandamano na haki za binadamu zinaambatana na zinapaswa kutekelezwa kwa njia linalofuatilia kanuni mbalimbali ambazo tumetia mkataba. Na ndiposa tunapaswa sisi wote tuhakikishe kuwa haki hizi za binadamu zinaweza kutekelezwa na pia Wakenya waweze kuishi katika ile brotherhood, tusije tukaona mwenzetu kama mtu ambaye tunaweza kukiuka haki zake, kwa sababu tunahitaji nchi hii iweze kulinda na kukaa katika amani ili pia maendeleo yaweze kuonekana katika siku zetu za usoni. Asante sana.
Shukran wakili. Kariara?
Uongozi wa William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni dhalimu na ni katili, na ili tupate haki zetu itabidi tufanye maandamano, itabidi tupambane na huu uongozi. Wapo ambao wakati mwingine bahati mbaya wataumia, wapo ambao watakuwa na mahitaji mbalimbali. Kama Wakenya tujiandae kusupport wale ambao wamejitoa mhanga kuhakikisha kwamba hujuma inayoendeshwa na hii serikali inakoma. Viongozi kwa mfano walivyofanya wengine na kwenda kutembea kule Kenyatta National Hospital kama Seneta Okiya Omtatah, Babu Owino, na kutoa ufadhili kwa wale wanaowashughulikia hao ambao wameumia. Wajitokeze, manake hamna chochote tutawin ikiwa tutaketi na kungoja tupewe. Itabidi tubakure kutoka kwa mikono ya huu uongozi.
Naam. Asante, asante sana Muthiora Kariara, ni mwanaharakati. Shukran sana Elijah Kandie, ni wakili kutoka Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu. Asante sana Kidi Mwaga, ni mwenyekiti Interparties Youth Forum. Shukran kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi kuanzia mwanzo hadi tamati, na asante sana kwa wote waliofanikisha kipindi chenyewe, wakiwemo wapiga picha hapa studioni, mwelekezi Nick Mavindi, mzalishaji Stanley Nyaringita na maripota wetu ambao tumeungana nao kutoka maeneo tofauti tofauti humu nchini. Mie sina la ziada, ninatia kikomo kwa sasa. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Mtazamaji, chini ya dakika kama 8 hivi nitakuwa ninarejea papa hapa kwa taarifa zetu za saa 7 mchana. Kwa heri kwa sasa.